Na mtazamaji, tunakukaribisha moja kwa moja katika mada yetu ambayo ukiangalia jumbe nyingi zimeweza kufika sasa hivi studioni, tukiuliza ile tabia ambayo wanawake kidogo wamechoka nayo, kwamba panapokuwa na mtafaruku kwenye ndoa kidole cha lawama kinaoteshewa mke.
Kina mama, wanawake.
Nataka tuangalie, je, hili swala likoje? Na wanawake wanasema hata wakenda kwa wazazi ambao waliwazaa pia bado wanaamini wao ndio wakosa.
Kuna mmoja hapa Rashid anasema kwa hakika tumewekewa lawama nyingi ndoa inaposambaratika. Sababu kuu ni kwamba wanaume wengi 90% hujitia wapole mno wanapoenda nje kwa marafiki au jamii zao. Hata makanisani wao ukifanya all is well wakati usingizi haukulalika kwa food. Sijaelewa hapa vibaya sana. Ni Elizabeth kutoka Machakos. Ehe.
Grace Toroitich anasema ni dhana hasa ya Kiafrika eti boma ni mwanamke na ili boma kusimama ni juhudi ya mwanamke. Kuna huu msemo eti mwanamke mpumbavu vunja boma lake kwa mikono yake mwenyewe, ndio maana lawama huenda kwa mwanamke. Lakini ili si msemo tu, ipo katika nukuu za kitabu kitakatifu.
Za kitabu. Ehe. Rasta Boni anasema ni mwanamke ameolewa kwa wenyewe ndio maana anapatikana na tabia tofauti kwa boma la kina mume.
Na mtazamaji, nataka tuanze na wewe na pia alafu baadaye tutakuwa tunaelekea kwa Bi Msafwari. Maoni ni mengi, watu wanazungumza, anasema Rashidi, wanawake wengi atakana wajijue kwamba wao ndio wakivumilia ndoa inaimarika, ndio maana wanapokwenda nyumbani urogeshwa na wazazi, maanake hata wazazi wao kama sio kuvumilia ile ndoa yao pia isingedumu.
Na tuanze na Miriam wa Migomba kutoka Dar es Salaam. Mbona tunakuwa tunalaumiwa sana wakati ndoa inapoenda mrama? Mbona wanawake wanabebeshwa mzigo wa lawama? Miriam.
Ni kwa sababu mwanamke ndiye anayepewa mafunzo ama elimu kuhusu maswala ama swala la ndoa. Hilo ni la kwanza. Na elimu hii anayopewa ni ipi? Ni ile elimu ya ndani ambayo ya kuweza kuishi na mume, ama ile elimu ya ndani anayoipata ni namna gani ya kuweza kuishi na mume kuanzia alipotoka na mpaka alipo. Hilo la kwanza. Na ndio maana shutuma mara nyingi zinakwenda kumwelemea mwanamke. Lakini tukirudi katika kipengele cha pili, ni mila, tamaduni, desturi ambazo zimejengwa na wazazi wetu, walezi wetu, kuona kwamba mwanamke ndiye ambaye anapaswa kusimama katika ndoa yake. Lakini kitu kingine kikubwa kupitia familia, nazungumzia walezi, wazazi, wanajenga hofu, wasiwasi, aibu kwamba leo hii mtoto wangu wa kike akiachika, nitapata sifa mbaya kwenye jamii iliyotuzunguka. Kwa hiyo kuna lugha moja inayotumika kwamba ni lazima mtoto wa kike awe mstahamilivu. Sasa kumbe hivi vitu vyote vinapaswa kutekelezwa, lakini namna gani unapaswa kuvitekeleza? Ni lazima kutoa ushauri. Ushauri ni upi? Huyu mwanamke ni mwanadamu na huyu mume aliyemoa ni mwanadamu. Kwamba si kwamba huyu mwanamke ndiye anayekosea, hapana. Huyu mwanaume ndio anaweza akakosea, lakini mwalimu wake akawa ni mwanamke. Je, huyu mwanamke ameshapevuka kiakili awe ndio mwalimu wa huyu mwanaume? Lakini wanapaswa sasa pale wazazi, walezi, washauri waweze kutumia nafasi kuangalia kwa pande zote mbili, na sio kwa haraka, ni kwa taratibu mpaka kuweza kupata kwamba, namzungumzia kwamba huyu mwanaume pia naye anaweza kukosea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwamba washauri, wazazi ama walezi wanapaswa kuangalia kwa umakini, kwanza kwa utulivu, bila kuwa na papara, bila kuwa na haraka. Baada ya hapo waweze kujua kwamba hapa nani na nani ni mkosa, ili waweze kuimarisha ile ndoa. Lakini ukisema kwamba mwanamke yeye asimame peke yake kama peke yake, itafika mahali itatumika kitu kinachoitwa uonevu, kwa sababu mwanamke anaweza kustahimili, ikafika mahali ni kweli akachoka, lakini jamii haitomuelewa kwamba huyu mwanamke amechoka. Kwa nini? Naomba niongezee kidogo tu kwamba mara nyingi mimi natoa elimu kwa wanawake ambao wako kwenye ndoa, mabinti, wakina mama, wakubwa kabisa. Usihifadhi kitu. Mume wako amekukera, Mwite, mweleze, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Unapohifadhi vitu, cha kwanza, cha pili, cha tatu, kinakwenda kutengeneza hasira, na baada ya hasira utakuwa ni muda wote we ni mtu wa hasira tu. Yaani mume mwenyewe atakuwa hakuelewi kwamba huyu mke wangu mbona sasa hivi amebadilika tofauti na zamani. Kwa hiyo kumbe wewe kuna vitu umeviona, lakini unatengeneza hofu kumwambia, na baada ya kutengeneza hofu kumwambia unakwenda kutengeneza kitu ambacho hakitokuja kuwa sahihi. Ndio hatimaye kuna wanawake wanaondoka kwenye ndoa zao, mwanamume hajui mke wangu ameondoka kwa sababu gani, kwa sababu ameshindwa kueleza yale makosa ya mwanaume. Ndio inafika hatua amerejea, amekwenda kuyazungumza yale makosa kwa mwanaume, kwa wazazi, walezi ama washauri, lazima aonekane yeye ndio mkosefu. Kwa nini alishindwa kuyazungumza toka mwanzo na akaweza kuyasuluhisha? Kwa sababu huyu mwanaume aliyemwoa ni binadamu, hajakosea, anakosea, na huyu mwanamke aliolewa na yeye ni binadamu, anakosea.
Na Bi Msafwari, tuje katika upande wako, maanake wanasema kuna wengine hapo wanasema kwamba labda pengine hii ni kama kutoka zamani kwamba watu wanaamini kwamba mwanamke huwa hatulii. Kwa hiyo pakitokea shida watu wengi kwa 100% wanajua kwamba wewe ndio tatizo, kwa sababu wanaume wengi wana tabia kwamba hawaripoti kama kuna shida kwa wazazi wao, wanapambana nazo wenyewe, lakini mke anakuwa mwepesi kuripoti kwa familia kwamba kuna shida. Kwa hiyo mara nyingi aonekana kwamba yeye ndiye mwenye tatizo. Unalipokea vipi hili Bi Msafwari?
Mimi kwa upande wangu ningependa kusema kwamba hawa watu wanapokuwa na tofauti ni vyema wakaweza kuketi kabisa waangalie kama kosa liko kwa nani. Lakini kwa upande mwingine nikielezea ni kwamba zamani zetu tulikuwa hata mtu akirudishwa, ukirudi nyumbani waambiwa arudi kwa mume wako kama umerudi. Lakini kwa haya maisha ya watoto wetu wa leo si rahisi kumwambia mtoto wako mwambie rudi uende. Huwezi kujua ametoka ile nyumba kwa sababu gani, kwa sababu saizi maisha yamebadilika. Watoto wengi wanapokosana, yani wanandoa wengi wanapokosana kwa nyumba, utasikia mtu akikwambia nitakuua, nitakuua. Sasa ikifikia pale kama watu wamekosana, watu wanatumia lugha kama hiyo, huwezi kukubali kuacha mwanao pale mahali ama arudi pale mahali alafu labda aende amalizwe. Na kwa kweli maandiko yanasema kwamba mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Lakini mimi nasema inapofikia pale mwanamume anakuambia nitakuua, sioni ni kwa nini uzidi kungojea kifo ndani ya hiyo nyumba. Ikifika pale ni afadhali uondoke. Na mzazi aelewe kwamba si kwamba mtoto wako anaporudi ako na matatizo ni aibu kuambiwa amerudi. Kwanza sikiza makosa yako kwa nani. Bado utakaposikia makosa yako kwa nani, utaketi na watoto uwasikize, wataketi kama ni wazazi wawasikize, ama mshauri ama mchungaji wao wasikize hao wanandoa. Lakini siwezi kukubali kwamba ati wakati kunapotokea makosa kila wakati mwanamke ndio mwenye makosa. Hapana, kuna makosa yanaweza kwa mume, na ni vizuri wote wasikizwe na wakaweze kutengenezewa maneno wakiwa wote.
Rashid, kuna jumbe hapa inasema kwamba ni kweli wanawake huwa wanalaumiwa ni kwa sababu majukumu ni mengi. Wanawake hupewa kubeba, anapochoka ana give up, ndipo hapo jamii humuona yeye ni mbaya.
Na pia lakini hapa kuna tahadhari moja, kwa sababu watu wanaizungumzia kwa sababu ile tabia kwamba labda sio kisa cha kwanza umeripoti, labda uripoti cha kwanza, cha pili, cha tatu. Sasa wazazi wanaona kwamba wewe na pia umezidi. Lakini kuna wakati mwingine ni kwamba wakati wazazi pia wanamrudisha kule, kuna matukio yanafanyika. Kuna watu tumeona kwamba mtu anajitoa uhai, kuna mtu anadhuru watoto wake, anadhuru mume wake. Alafu mnakuja mnasema kwamba laiti tungelimsikiza. Pengine mtu anachoma nyumba moto na vitu kama hivyo.
Lakini itakuwa too late.
Kwa nafikiri pia ni sawa kwamba labda wanawake huwa wanatakana wavumilivu, lakini pia wakija ndani ya majumba
Lakini na wewe pia unauliza utavumilia mpaka lini?
wasikizwe tu. Yaani kwa ufupi si kwamba usimhukumu kabla hujampa sikio.
Kwa muda gani?
Mpe sikio kwanza azungumze atakayozungumza, alafu baadaye utamwambia hapa kweli umekosa mtoto wetu, rudi hivi. Lakini kwa sababu hakuna mzazi hufurahia mtoto wake atoke nje ya ndoa. Hakuna mzazi hufurahia talaka. Kwa hiyo ule uoga kwamba rudi Lulu, si kwa sababu hati mzazi za kwa ile kosa pia najua lipo. Lakini ile aibu ya kwamba mtoto wangu atakuwa ameachwa na nini linachangia sana. Wazazi wengi wanakuwa anakurupuka, anamwambia rudi ulikotoka, niangalie mimi na mama yako tumevumilia mangapi.
Kuna mmoja hapa Rashid anasema mimi nilirudi nyumbani kwa kushindwa kueleza makosa ya mwanamume huyo, lakini inaonekana mwongo hadi wa leo.
Naam, na pia Miriam, kuna kitu ambacho nataka tuambie. Kuna makosa mengine ambayo huwezi mwambia mzazi. Lazima wazazi atakuuliza kwa nini unaambia mimi mengine ni aibu.
Mengine ni aibu.
Kwa hiyo pia mzazi akiona kwamba kama uzungumzi basi rudi. Je, utafanyaje kwa wale ambao kweli kuna kitu ambacho najua nikikisema kina aibu, nikikisema kinanitukanisha, kinatudharaulisha, lakini siwezi waambia wazazi wangu. Huyu anafanyaje mfano ndio asionekane yeye mbaya?
Rashidi, mimi nasema hivi, katika familia ama katika ukoo yupo mwakilishi, na ndio maana aliwekwa bibi, aliwekwa babu, aliwekwa shangazi, aliwekwa binamu. Ehe, unaona kwamba hili jambo ni la fedhea kwangu mimi mke. Hawa watu wapo, ni namna gani ya kuweza kuliwasilisha? Lakini kabla hujaliwasilisha, mnapaswa kukaa wenyewe wanandoa. Mume wangu, hili jambo ni la aibu. Nimekusema mara ya kwanza, nimekusema mara ya pili, nimekusema mara ya tatu, mara ya nne itabidi nilifikishe. Tena mimi nataka tu nimwambie kwamba mwanamke ukishaolewa, wewe si pande ya kwenu, ni upande wa mwanaume. Mwanaume ana ndugu zake, ana kaka zake, ana shangazi zake, ana bibi zake. Unakwenda kupeleka salamu. Yule mwanamke ndiyo upande wa mwanaume. Kinachokuja kuleta changamoto kubwa, Rashid, tuongee ukweli na Lulu, baadhi ya wanawake wengi sio wasemaji, ni watekelezaji. Sio msemaji, ni mtekelezaji. Kuna wanawake hawawezi kuelezea shida, wako namna hiyo, tena ni wengi. Sasa inafika hatua anaamua kuchukua action ya kuondoka. Hata akiulizwa uliondoka kwa yule mwanaume kwa sababu gani?
Wapo wanaitwa mbaya.
Rashidi na Lulu, ni bora uoe mwanamke muongeaji kuliko kuto kuoa mwanamke ambaye si muongeaji. Mwanamke ambaye si muongeaji ni mtihani mkubwa, kwa sababu yeye ni mtu wa kuweka. Akishaweka ndiye anachukua jukumu la kujiua yeye, kuwaua watoto, ama anachukua jukumu la kumuua mwanaume, ama anachukua jukumu la kuchoma nyumba.
Aya.
Lakini yule mwanamke asubuhi kama chiriku, mchana kama chiriku, jioni kama chiriku, ni mwanamke mzuri sana kuliko mwanamke ambaye si mwongeaji.
Huyo ndiye.
Lakini kuna hofu moja.
Kwa haraka haraka Rashid.
Kuna hofu moja Lulu ya kwamba labda nikiyazungumza hata kama ni kwa rafiki yatarudi na mume wangu atayasikia na nitakuwa kumbuka nimezaa naye, nitakuwa naomba nimstiri, nife nalo hili neno.
Yatasambaa. Umemtukanisha. Lakini sasa wewe ndo utakuwa umeumia.
Taonekana mbaya.
Lakini nimependa pale Miriam anasema heri uoe mke anayezungumza sana kuliko yule ambaye.
Na wanaume pia wanachukizwa na mwanamke anayezungumza sana.
Basi hiyo itakuwa mada ya weekend ijayo.
Acha nikuibie siri. Wanaume tunachukizwa na mtu anazungumza sana.
Mwasema mtaka yule wa kimya kimya.
Azungumze ya maana lakini asizungumze sana. Kuna tofauti.
Miriam anasema yule mkimya sumu.
Na ya kuongea naye tabu.
Kwa heri mtazamaji.